Makuu ya madaktari bingwa wa Dr. Samia ni kwanza, kusogeza huduma za kibingwa na ubingwa bobezi katika halmashauri zote 188 nchi nzima. Na lengo la pili, kuimarisha na kuanzisha wodi maalum za watoto wachanga, wagonjwa na waliozaliwa na uzito pungufu NCU. Na tatu, kutoa mafunzo elekezi kazini kwa watoa huduma za afya ili kuimarisha ubora wa huduma za afya katika halmashauri hizo. Kwa hiyo awamu ya kwanza kama nilivyotangulia kusema ilifanyika kuanzia Mei 6 hadi Juni 28, 2024 na ilifanyika katika hospitali za halmashauri zote 173 na zilizifikiwa vituo vya afya yani CMOC site 11 katika halmashauri hizo ambazo ujenzi wa hospitali za halmashauri haujakamilika au wateja ni wachache sana kwenye hospitali hizo. Kila kituo kwa wakati huo wa awamu ya kwanza ilipokea mabingwa katika fani tano ambazo ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, daktari bingwa wa watoto na watoto wachanga, daktari bingwa wa usingizi na ganzi, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na daktari bingwa wa upasuaji na mfumo wa mkojo. Kwa kila kituo madaktari walifanya kazi kwa siku 5, yani kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na katika awamu ya kwanza jumla ya wagonjwa 69,797 walihudumiwa. Wodi za watoto wachanga wagonjwa na njiti 129 ziliimarishwa na 27 zilianzishwa kabisa. Aidha, watoa huduma 4796 walijengewa uwezo. Hiyo ni katika kipindi au awamu ya kwanza. Awamu hii ya pili, mpango huu utafanyika kuanzia ambao umeanza kuanzia tarehe 16 Septemba na utakamilika tarehe 17 Novemba 2024. Na zitafanyika katika halmashauri zote kama mwanzoni, asilimia zote halmashauri zote 184 zitafikiwa. Awamu hii kila kituo kitapokea madaktari bingwa wa fani 7 kwa katika kila halmashauri, labda nimsaishe anemo kidogo, zitapokea fani 7 ya madaktari bingwa ambao ni madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, madaktari bingwa wa watoto na watoto wachanga, madaktari bingwa wa usingizi na ganzi, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, madaktari bingwa wa upasuaji na mfumo wa mkojo, daktari bingwa wa kinywa na meno na muuguzi mbobezi. Pia katika halmashauri za mji ambazo ziko karibu na hospitali za rufaa watapokea daktari bingwa wa mifupa, yani OT surgeon. Hivyo timu hii itakuwa na mabingwa 8. Kwa hiyo katika set moja ataongezeka daktari bingwa ambao ndio wa mifupa. Na zoezi hili litafanyika kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa.
Shughuli hii ina faida nyingi. Faida mojawapo ni kwa wagonjwa na watu wanahitaji huduma za afya katika mkoa wetu wa Kigoma. Watapata huduma bora, huduma za kibingwa, huduma za kibobezi ambazo huenda walikuwa wanazisubiri kwa muda mrefu, zitasogezwa karibu kabisa na wao. Lakini pia madaktari bingwa hawa watakapokuwepo mkoani mwetu watajenga uwezo kwa watumishi waliopo katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa tunaamini watakapoondoka, timu yetu ya utoaji wa huduma za afya mkoani itakuwa imeboreka. Lakini nafikiria nayo ni muhimu kwa hao madaktari bingwa pia kuna jambo ambalo wanaweza wakajifunza kuona huduma za afya zinatolewa katika mazingira gani katika maeneo yetu, ili wakati wakifanya kazi zao katika hospitali zao kubwa wajue wanapofanya maamuzi, hayo maamuzi yana athari gani na yanaweza kutekelezeka kwa namna gani katika mazingira yetu. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo nao wanaweza wakajifunza wakati wakiwa hapa, lakini nafikiri na wengine watapata exposure kuona tu mazingira yetu yalivyo, kuna mambo gani yalipo na kuona kuna fursa gani. Kwa hiyo niwakaribishe pia katika mkoa wetu wa Kigoma ambao nadhani inaaminika na ni kweli kwamba kuna fursa nyingi za maendeleo ya mtu binafsi, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, najua hawa wanahitaji kwenda kufanya kazi sasa hivi na wananchi wanawasubiri. Wanataka wasikie kutoka kwako maneno yako ya baraka ili wakafanye kazi zao wakiwa wamebarikiwa. Naomba nikukaribishe sasa Weze kuzungumza nao na kuwapa baraka ya kuendelea na kazi. Naomba tupigie makofi.
Katika kambi hii tunao madaktari bingwa na madaktari bobezi ambao watatoa huduma jumuishi za afya kwa watoto na watoto wachanga, huduma za afya ya uzazi, wajawazito, magonjwa ya wanawake, huduma za magonjwa ya ndani na huduma za upasuaji ambazo zitaanza kutolewa kuanzia leo hii tarehe 7 mpaka tarehe 13 mwezi Oktoba. Na kama ambavyo mwakilishi wetu kutoka Wizara ya Afya amesema kwamba tunazo fani 7 lakini pia na ya ziada moja kwenye baadhi ya maeneo, kwa hiyo kufanya fani kufikia 8 ama ubobezi kwenye maeneo 8. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana na tunawakaribisheni sana kwenye mkoa wa Kigoma. Vile pia tena nitumie fursa hii kuwashukuruni sana kwa kunialika mimi kuja kujumuika nanyi kwenye siku hii ya leo, hii ikiwa ni mara ya pili ya utekelezaji wa zoezi hili la utoaji wa huduma hizi za kibobezi na kibingwa, ambapo zoezi letu la kwanza lilifanyika tarehe 10 mpaka tarehe 14 mwezi wa 6, ambapo jumla ya watu 2651 walihudumiwa katika maeneo mbalimbali. Aidha pia nitumie fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuona umuhimu wa kuleta huduma hizi kwa mkoa wetu wa Kigoma, zikiwa na lengo la kuboresha huduma za afya, ikiwa ni pamoja na kupunguza vifo kwa kina mama vitokanavyo na uzazi wa watoto na huduma jumuishi za kibingwa kwa mkoa wetu. Wenzangu ambao ni wataalamu kuliko mimi kwamba jambo hili ama zoezi hili lina faida kubwa sana kwetu, ikiwemo pia kuwawezesha wananchi wetu ambao wamekuwa wakihitaji huduma hizi lakini wameshindwa kuzipata kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za ikama. Kama ambavyo mnafahamu kwamba si kwenye maeneo yote tunao madaktari wa fani zote kwa mchanganuo huu ambao ninyi mmeuleta. Kwa hiyo hili itakuwa ni jambo lenye faida kubwa sana sana. Na hivyo basi kutokana na changamoto hiyo inalazimika kwa wananchi wetu kuweza kuzifata huduma hizi mbali zaidi, ikiwemo kwenye hospitali kubwa za kanda, ikiwemo Bugando, Benjamin Mkapa, Mbeya pamoja na Dar es Salaam Muhimbili. Kwa hiyo lakini pia kutokana na uchumi wa watu wetu walio wengi, imekuwa ni vigumu sana kumudu gharama hizo kufika kwenye maeneo hayo licha ya umuhimu mkubwa wa uhitaji wa huduma hizo. Kwa hiyo uwepo wenu unakwenda kutoa suluhisho ya jambo hili. Lakini pia itakuwa fursa hata kwa wale ambao walikuwa hawafahamu changamoto walizonazo kuja kupata ufahamu na hivyo kuelewa hatua na hivyo kuelewa hali zao, lakini pia kuweza kuchukua hatua stahiki kwenye kuelekea kupata ufumbuzi. Lakini pia kwa serikali pia jambo hili pia ni muhimu sana sana, kwani kijiografia afya za watu na changamoto zake huwa zinategemeana sana sana na tamaduni zao za maisha, kwa maana ya mwenendo wao wa maisha ya kila siku. Kwa hiyo unaweza kukuta changamoto ambazo sisi tunazo kwenye mkoa wa Kigoma kutokana na jiografia yetu na tamaduni zetu hazifanani na za mazingira mengine. Kwa hiyo naamini hii pia itakuwa platform ya kujifunza kwenu, kujua kwamba changamoto gani ambazo kwetu sisi kwenye mkoa wetu huu ni dominant ukilinganisha na mikoa mingine, na hivyo kuja na ushauri ambao utakuwa ni muhimu na endelevu kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa changamoto hizo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ni matarajio yetu na ni imani yetu kubwa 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 kabisa kwamba kupitia kambi hii ya madaktari bingwa tutapata mengi ya kujifunza, tutapata mengi mafanikio kama ambavyo imedhamiriwa na kama ambavyo mmejipanga. Na mimi niwahakikishie sisi kwa niaba ya serikali mkoa wa Kigoma tumejipanga kuwapa ushirikiano wote kwa wakati wote ili kuifanya kazi hii kuwa yenye mafanikio na nyepesi zaidi kwa pande zote. Na sisi kwa upande wetu tutajitahidi kuyafanya yale yote ambayo tunadhani kwamba ninyi mngependa tuyafanye ili kurahisisha kazi yenu, ili kazi yenu iweze kuwa nyepesi, ikiwemo pamoja pia na kupata mwitikio mkubwa. Kwa hiyo kama ambavyo RMO amesema hapa, Tunao wanahabari hapa kupitia vyombo mbalimbali, lakini pia tutapitisha pia magari ya matangazo kwenye maeneo yetu huko ili kuweza kuwafikia wananchi wengi ili waweze kusogea kwenye kupata huduma. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tutajitahidi kufanya kila kile ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba zoezi hili linapata mwitikio mkubwa kama ambavyo serikali imedhamiria, lakini kama ambavyo nanyi pia mmepanga na mmedhamiria kujitoa kulifanya zoezi hili. Ni waombe pia muda wote, sisi sio weledi sana wa mambo haya, kama ambavyo mmesema mambo haya ni ya kibingwa na ya kibobezi. Sasa sisi wengine sio bingwa wala sio mabingwa wala sio wabobezi. Kwa hiyo muda wote tuko tayari kuwasikiliza ninyi kwa ajili ya ushauri ili tuweze kufanyia kazi kwa ajili ya kuboresha. Kwa hiyo mkidhani kuna lolote la kutushauri kwa ajili ya kuboresha utendaji, karibuni sana, msisite kufanya hivyo. Tuambieni kwa wakati na sisi tutatekeleza kwa wakati, mradi tu kuhakikisha kwamba zoezi hili linapata ufanisi uliokusudiwa. Kwani tunaamini ninyi wenzetu mna uzoefu zaidi, kwani mmeshazunguka kwenye mikoa mingi kama ilivyoelezwa hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ziko changamoto zitakuwa ni marudio. Kwa hiyo nazo mkitupa taarifa in advance, basi kwetu tutazifanyia kazi kabla hatujakutana nazo, tukawa tumesolve changamoto hizo. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunafikia matarajio ambayo tunayo, lakini pia tukiweza tuvuke na matarajio. Na kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba sisi mkoa wetu wa Kigoma pamoja na jiografia yake na tamaduni zake, lakini pia tunashare tamaduni nyingi na changamoto nyingi pia kutoka kwa wenzetu majirani. Kuna changamoto Tanzania zipo kabisa, lakini majirani zetu wanazo na Kigoma pia zipo. Kwa hiyo sasa hapa ndo kama sehemu ya kuabsorb hizo changamoto, na sisi pia tunahakikisha kwamba tunazizuia hapa ili zisifike huko Tanzania. Kwa hiyo zinaishia hapo mpakani. Kwa hiyo inawezekana pia na hizo pia na zenyewe pia mkaziona na pia mkatupatia ushauri wa namna ya kuendelea kukabiliana nazo, na naamini kupitia timu ya madaktari wenyeji ambao mnao hapa, ambao nimesikia kwenye kila eneo kwenye mpango kazi ule wako pia wenyeji, naamini pia tutapata nafasi pia ya kujifunza na kushare experience hiyo na kuja na ushauri ambao utakuwa ni madhubuti kwa ajili ya kuendelea kuidhibiti nchi yetu na kudhibiti usalama na afya za watu wetu. Ndugu madaktari bingwa na wabobezi, baada ya maelezo hayo sasa napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha Kigoma kwa ajili ya utoaji wa huduma za kibingwa na bobezi wa afya, na ninaamini tutafanya kazi kwa weledi mkubwa na wananchi watafurahia kazi yetu huku wakipata uponyaji. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba pamoja na huduma hizi kwetu sisi hili ni eneo la kujifunza pia, ni eneo la kujifunza kwa watu wetu na ni eneo la kujifunza pia kwa timu yetu ya wataalamu. Na kama ambavyo inafahamika kwamba kwenye composition hii, kwa sababu composition hii imebeba ya watu wengi kutoka kwenye taasisi mbalimbali na mazingira mbalimbali, kwa hiyo naamini kila mmoja ni case study kwa mwenzake. Kwa hiyo naamini kwenye hili hatupungukiwi na kitu zaidi ya kuongezewa kila kitu kwenye wakati wote. Kwa hiyo mimi niwaombe madaktari bingwa na hasa wale ambao ni wenyeji kuwa committed kweli kweli kwenye kipindi hiki, kwa sababu composition hiyo ya madaktari ambao umepata kufanya nao kazi inawezekana usiipate tena kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ukitumia platform hiyo ya kujifunza, na hasa kwa sababu tunaamini kila mmoja ametoka kwenye eneo lake, inawezekana tukashare experience kubwa ambayo itatusaidia kuongeza ufanisi kwenye utendaji wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana sana na niwatakie kazi.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Baraka Sospeter Maregesi, daktari bingwa wa wanawake na uzazi kutoka hospitali ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoani Mara. Tuko hapa Kigoma kwa ajili ya kutoa huduma za mkoba za kibingwa na kibingwa bobezi ambazo maarufu kwa ajili ya Mama Samia Doctors. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora ambayo kwa hakika haipatikani sehemu ambazo ziko mbali na hospitali za rufaa. Hivyo basi kwa ujumla tumekuja madaktari tofauti tofauti, madaktari bingwa wa upasuaji, madaktari bingwa wa kina mama na uzazi, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo wapo, pamoja na madaktari bingwa wa meno ambao kwa pamoja tutakwenda kutoa hizi huduma, na at least kila seti moja katika halmashauri kutakuwa na madaktari 7 mpaka 8 kulingana na uhitaji Ambao uko. Pamoja na hayo pia wako wauguzi bobezi ambao pia wanakuwepo kwenye hizo huduma ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma safi na kuhakikisha kwamba tunapunguza zile adha za wananchi kwenda kufuata matibabu, kwa mfano hospitali ya kanda Bugando au kule Chato. Na hivyo basi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua umuhimu wa madaktari ameamua kusogeza hizi huduma katika mikoa ambayo iko mbali na ile huduma za kibingwa. Tunaamini kwamba kwa kufanya hivi tutahakikisha kwamba tutapunguza, kama sio kumaliza, lakini kupunguza angalau kusaidia wale wananchi ambao hawana uwezo wa kusafiri kwenda mbali. Na hivyo basi kwa kushirikiana na serikali iliyopo basi wananchi wametangaziwa na tunategemea kwamba tutafanya huduma kwa muda wa siku 7 kama ilivyo kawaida, na baada ya hapo tutaendelea kufanya kazi katika mikoa mingine nchini Tanzania.
Nashukuru. Ambao pengine walikuwa
Naitwa Dr. Maimuna Mohamed Ahmed, ni daktari bingwa katika hospitali ya Bugando Mwanza. Nimekuwa mmoja kati ya timu hii ya madaktari bingwa ambao wako katika mpango wa madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi katika huu mpango wa madaktari bingwa wa Mama Samia katika huu mkoa wa Kigoma. Kwa kweli mimi kama mimi nimefarijika sana kuwa mmoja katika madaktari bingwa waliochaguliwa na kuwa katika timu hii, kwa sababu programu hii ni nzuri sana, tunaweza kuwafikia Watanzania wenzetu ambao wasio na uwezo wa kusogea katika hospitali kubwa. Kwa mfano kama mimi natokea Bugando, si wote wa kanda ya Ziwa, japo tunahudumia mikoa 8, wanaweza kufika Bugando. Hivyo programu hii ni nzuri sana kwa sababu tunawafikia wahitaji wasiokuwa na uwezo wa kuweza kufika kule katika hospitali kubwa. Kwa hiyo usogezaji wa huduma hii inaweza kuwapa faraja na kutatua matatizo yao na kuweza kuendelea na maisha yao kama Watanzania wakiwa na amani na furaha kwa ujumla.
Barikiwa sana, tunashukuru.